Wakili Tom Ojienda amepata afueni baada ya mahakama kuu kutoa agizo la muda kuzuia kushtakiwa kwake hadi Februari kesi dhidi yake itakaposikizwa tena na kuamuliwa. Agizo hilo lilitolewa na Jaji Chacha Mwita baada ya Ojienda kulalamikia mahakama kupitia mawakili wake saa kadhaa kabla ya kujibu mashtaka yanayomkabili kuhusu ufisadi. Ojienda aliyekamatwa Ijumaa alikabiliwa na mashtaka ya kuchukua pesa kwa udanganyifu kwa mujibu wa uchunguzi na madai ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Mawakili wake wakiwemo James Orengo, Okong'o Omogeni na wengineo walijizatiti kuhakikisha kesi hiyo haingeanza leo.
As we close the year, Noordin Haji is telling the people of Kenya that he is the law unto himself, that he can violate the rights of your petitioner who has been a president, a former president of the Law Society of Kenya, who is the representative of the lawyers of this country in the Judicial Service Commission.
The DPP is accused of abuse of power under Article 158. His conduct is being called to question and caution must be exercised.
Directions will be given on 18th of February 2019, sorry, and interim orders are granted in terms of prayers 2, 3, and 4 of the motion of 30th of December 2018 until 18th of February 2019.